Wazazi wa kizazi cha zamani wameshauriwa kutowatelekeza vijana wa kizazi cha sasa na badala yake kushirikiana na kuwapa mawaidha na kubadilisha hali yao ya maisha. Hii inatokea baada ya vijana wa kizazi cha sasa kushiriki kwenye maandamano kote nchini na kusababisha uharibifu wa mali, jambo ambalo lilipelekea pia wengine wao kupoteza maisha. Wakizungumza kwenye shule ya upili ya mseto ya Hombala katika kaunti ya Vihiga, wakuu wa elimu pamoja na halmashauri ya shule hiyo kwenye kikao cha pamoja kati ya wazazi na wanafunzi wa shule hiyo wamewataka wazazi kuwashauri wanao vilivyo.
But most of them are the parents of this generation X ambao tuko nao wakati huu. Tafadhali, the Y generation, yes, you know ya kwamba mna njia nyingi ya kuishi, mnajua juu ya technology na mna ufahamu zaidi juu ya social media. But let us try as much as we can, the generation Y, to give our generation Z nafasi nzuri ya kusoma. I think they are not only those who came out in the streets, but this generation we are having today here at Hombala belong within that generation. There are also challenges ambayo inawafuata, na kwa hivyo naomba ya kwamba tushikiliane mikono.
Where you also display your talent and you award the talents. Huyu Macharia vile mzazi wake amesema msumbufu kiasi shuleni, lakini nimeona pia kumbe kuna talanta ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hivyo CBC inakuza talanta, sio masomo peke yake, sio masomo vitabu peke yake. And I think that is why in outside world there are people who earn a lot from talent than academics. But sisi tukizungumza hivyo inasikika vibaya vibaya. Sisi emphasis ni wanafunzi, kila mwanafunzi lazima apate alama A. A. Jibu la muhimu jinsi deputy alisema, nidhamu, kuze nidhamu kwa hao wanafunzi.
Talents that you are displaying here, if you nurture them and you go far, mutakuwa matajiri dunia hii.
Nimesema wazazi, mambo ni matatu kwenyu. Ya kwanza ni kupeana motisha kwa wanafunzi na walimu ili wafanye vizuri kwa masomo. Mnafanya hiyo kweli? Angalia mankuli na afya ya wanafunzi, ya watoto wenyu, ili pia wafanye vizuri kwa masomo. You have to take care of their nutrition and health issues by paying lunch fee or lunch program. You support it so that mtoto asikae njaa saa zile wengine wanasoma. Mtoto akiwa mgonjwa mpeleke hospitali awe na afya njema.
Sana nitakuwa nikiongezea.